Haleluya, mtu wa Mungu. Leo tuanze mafunzo ya kinanda, na leo tuwe na sehemu ya kwanza ambayo kwa yeye ambayo hujui kabisa kinanda, basi hapa ni sehemu pa kuanzia. Na mimi kinanda changu ni keyboard ambayo inaweza kalia bila hata kompyuta, kwa nikiwasha tu vitawaka. Lakini kama kinanda chako utakuwa unaunganisha na kompyuta, basi kiunganishe na kompyuta either kwa FL Studio au Cubase. Fungua plugin yoyote kama Purity au plugin yoyote. Ukifungua cha kwanza pale mara nyingi kinakuwa piano. Kwa hiyo kabla hujajua kupiga mziki wa studio, kitu ambacho utaanza nacho kwanza ni wewe ukijue kinanda, yani ujue hizi buttons, kwa sababu hizi ndio zinazoenda kupanga vyombo vyote vya studio. Utakuwa unapiga huku, ukishapiga huku, huu muziki unaingia kwenye kompyuta kama MIDI. Baada hapo ndio unaenda kuupanga. Sasa kitu ninachokifundisha hapa unaweza ukasema ni kama music theory, kwamba kwanza unatakiwa unajua muziki, kwamba tunatoaje au tunagusaje hizi button mpaka zinakuja zinaleta mziki. Kwa hiyo kabla hujaenda kuupanga wa studio, unatakiwa kwanza uwe na ujuzi wa hizi. Sasa kitu cha kwanza nitakachokielezea mimi kwenye kinanda ni kuhusiana na muonekano wake tu hivi kilivyo, kwamba ukikiangalia kinanda kinakuwa kina button nyeusi mbili, nyeusi tatu, nyeusi mbili, nyeusi tatu, nyeusi mbili, nyeusi tatu, nyeusi mbili tatu, nyeusi mbili, nyeusi tatu. Kwa kinanda kina button nyeupe na nyeusi. Hizi button nyeusi zinatusaidia kuweka mipaka ya kinanda au kujua alama mbalimbali ambazo ungeweza kuita ni kama ni marking. Kwenye hizi button nyeusi, hii nyuma yake inakuwa ni C, hii inaitwa C. Hali kadhalika hii ni C, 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 C. Kwa nyeusi mbili ya nyuma yake inaitwa C. Na katika alfabeti za muziki, muziki unatumia herufi saba kuanzia A kwenye alfabeti za Kiingereza, A, B, C, D, E, F, G, mwisho ni A mpaka G. Mziki unatumia alfabeti A mpaka G, lakini kwenye chombo sasa kama kinanda inaanzia C. Sasa usichanganyikiwe, kwa lugha rahisi ikianzia C itaenda mpaka G, ikifika G inaanza tena A. Kama hii ni C, D, E, F, G. Kumbuka tulisema inaishia G, so itaanza A, B, C, ambayo C ni hapa. So A, B, C, I mean A, C, sorry, it is C, C, D, E, F, G, A, B, C. Ama kwenye ala za mziki tungeweza kusema ni do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, do, ti, la, so, fa, mi, re, do. Sasa unaweza kusema mbona hizi nyeusi haujazigusa? Hizi nyeusi zinapewa majina sawa na hizi nyeupe. Kwa mfano, ikiwa hii C, hiyo juu yake inaitwa C sharp, C sharp inaandikwa C alafu mbele inawekwa alama ya reli hivi, C sharp. Ikiwa hii D, D, D dada, inayofuatia inakuwa ni D sharp, D sharp, D sharp. Hii ikiwa E, hii hapa F, F sharp, G, G sharp, A, A sharp, A sharp, B, C. Lakini pia hii note inaweza ikapewa jina kuanzia huku, yaani ukianzia hapa inakuwa ni C sharp, ukianzia hapa inakuwa ni D flat. Kwa hiyo hii noti moja ina majina mawili. Jina la kwanza ni kuanzia huku inakuwa C sharp, jina la pili ni kuanzia huku inakuwa D flat, D flat. Hii inakuwa D sharp au E flat, E flat, E flat. Hii ni E flat. Hii C sharp au D flat. Hii D, D sharp au E flat. Hii itakuwa F sharp au G flat. Hii itakuwa G sharp au A flat. Hii itakuwa A sharp au B flat. Kwa flat note inapewa jina la flat kama ukianzia juu kwa unashuka inaitwa flat, ukianzia chini kwa unapanda inaitwa sharp. Kwa hivyo ndio vitu ambavyo unatakiwa kufahamu. Sasa baada ya hapo, manake ukishajua kwamba kuna C D E F G, G inaanza tena A B C, kwa ni C D E F G A B C. Ukishajua hivyo, mziki sasa unatokea hapo, yaani mziki unaanzia hapo. Unaweza ukachagua key yoyote wewe kwa unaipiga. Kama mimi napiga C, nikisema napiga key C ama ufunguo C, unaanzia hapa. Hapa ndo unapoanzia ufunguo C. Kwa ufunguo C unaanzia hapa, hii inakuwa moja, hii inakuwa mbili, moja, hii inakuwa mbili, hii inakuwa tatu, hii inakuwa nne, hii inakuwa tano, hii inakuwa sita, hii inakuwa saba, nane, nane inafanana na moja. Kwa hiyo umbali kutoka hii C hadi C nyingine unaitwa octave. Kwa hiyo maana itakuwa hii ni octave moja, octave nyingine hii hapa, octave nyingine hii hapa, octave nyingine hapa, octave nyingine ni huku. Ni bass kuanzia hapa, unaiona hii C, maana C ziko tano, moja, mbili, tatu, nne, tano, ya sita ni ile kule juu, lakini hii C inakuwa inaitwa ni center C. Kwa hiyo kuanzia kwenye hii center C kuja kushoto ni upande wa bass, ni bass. Kuja kulia ni ukiangalia hapa utakuta hii ni bass, hii inaita ni alto. Anyway, hii ni bass, hii ni upande wa hizi za juu. Sasa kwa mfano hapa ukisema wewe unapiga ufunguo C, ufunguo C maana yake moja inakuwa hii hapa, moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane. Kwenye kila ufunguo kunakuwa kuna noti namba 1 mpaka namba 8. Ndio hizo zinakuwa ni do re mi fa so do ti la so fa mi re do do re mi fa so la ti do do ti la so fa mi re do do re mi fa so la ti do ti la so fa mi re do do re mi fa so la ti do do ti la so fa mi re. Sasa kitu ambacho nataka nikielezee hapa kwenye kipindi hiki, nataka nielezee jinsi ya kuhesabu 1 hadi 8, 1 hadi 8 au 1 hadi 7 ya kila key yoyote. Sababu sasa hivi tumepiga key C. Lakini mwingine akachagua labda apige G. Au mwingine akachagua apige F sharp.
Kwa hiyo unawezaje kujua sasa kwamba sasa huyu mtu mbona yeye anapiga mara anapiga sijui. Unawezaje kujua kwamba sasa mimi nikitaka, kwa maana mimi napiga C, lakini wewe ukitaka unaweza ukataka kupiga key yoyote. Unawezaje kujua key? Ndio kitu ambacho nataka sasa tukiangalia hapa jinsi ya kuhesabu hizo na jinsi ya kujua hizo key.